Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, naona Karima Story bwana naye kaamua kufunguka bwana kuhusiana na Harmonize kuwapa magari ndugu zake, kuwapa magari wasanii wake, kuwapa magari timu yake.
Familia. Okay. Yep.
Anjella pamoja na Joshua Mipango bwana, manager wa Ibra.
Okay.
Unaona bwana, sasa tumetoka kuambia kitu ambacho kakisema Baba Levo. Baba Levo anasema kwamba unashindwa kumpeleka binti wa watu ni mgonjwa, aende India akatibiwe mguu, unampa magari, gari yenyewe used ambayo alikuwa anatumia Kajala.
Unamletea Alafu ndio unakuja umeletea kama zawadi.
Konde Gang anasema tuache Baba Levo.
Of course hawaache. Yeye Harmonize hiyo gari kama ndio ile ilikuwa anatumia Kajala, maana yake ilikuwepo tu ndani.
Lakini vile vile hiyo gari sasa amenunua Harmonize.
Yeah.
Kwa hiyo ana maamuzi ya kufanya chochote. Laiti kama gari angekuwa amemnunulia Kajala, amemnunulia Harmonize, alafu Harmonize akampa nani Anjella, hapo ndio ingekuwa sio poa.
Ingekuwa ndo sio poa. Kwa sababu hata ni sawa na yeye tu ile gari la Tanasha ambayo liliachwa kwa Diamond Platnumz, Diamond amue kumpa mtu mwingine. Sema sasa kwa sababu sasa mimi gari ni mliaga mtu ni basi natafuta mtu yeyote.
Yuko sawa? Zuchu chukua.
Hata unajua hata akipata tu hata kademu hata kazuri kapya akamwambia chukua hapo gari nimekupa.
Yeah.
Na akaamua chukua tu wewe, chukua tukitaka uchome moto fresh, ila nimeshakupa fresh. Kwa hiyo ni kupangiana maisha wakati sio vizuri bana. Hiyo hata kama ni yeye mwenyewe Harmonize anajua huyu binti ni mgonjwa, kwa sababu unapo kwa mfano ule mguu wake mimi naamini inaweza kuwa ni shida moja wapo, inaweza kuwa inamzuia hata pia kwenye performance jukwani kukimbia kimbia nini, sio unajua zile. Kwa hiyo yeye mwenyewe anajua kwamba huyu ni msanii wangu, nimemsaini kwenye gang, anatakiwa akienda kwenye performance aingize kipato, akiingia kama ni kwenye show basi amshe kweli, sio kuimba ile anakuwa mdogo mdogo.
Aingize kipato.
Itakuwa kimbia, oh, nilikuwa unajua anakimbia kimbia ni vitu kama vile. Kwa hiyo naye anaelewa lile kwamba hii ni biashara yangu. Kwa hiyo nikichezea, nikiacha kuitreat vizuri, akawa sawa, akawa salama kabisa, akapona, afya yake ikawa poa, maana yake mimi nitakuwa napoteza pesa. Umeona? Kwa hiyo Baba Levo aliingilia majukumu ambayo hayamhusu, sio yake.
Sio yake. Sasa Karima Story bwana hapa ameweza kupost hapa video Harmonize akiwa anawapa magari na kuja kusema kwamba utatua Harmonize, utatua kwa pressure baba, huku tunasubiri nyimbo alafu nagawa magari kama njugu. Anasema kwamba unatusumbua sana wewe Makonde, Anjella na Mipango wapewa magari da. Alafu kwamba kuna mtu atasema hana hela.
Nitamsema Harmonize hana hela, lakini pesa ipo. Hela ya Harmonize ina pesa, hata unajua hata show afanyi, lakini inaonekana watu washawekeza miradi.
Yeah.
Unajua ndio unaambiwa kwamba unapopata fursa ifanyie, itanue wigo. Harmonize unaweza kuona hafanyi show, lakini maisha ano spend ni abata sana.
Kumbe na biashara yake.
Unakuta na biashara zake ashawekeza sehemu tofauti tofauti, anaingiza hata kwa siku hata milioni 5. Kwa hiyo mko mchukua tu, hana pesa huyu, hana nini, kumbe ana miradi ambayo inamuingizia. Watu wanawekeza mpaka nje ya nchi, watu wanawekeza hata wanawekeza kwenye hata kwenye mabiashara, makampuni, ananunua hata hisa hata Voda mle, hata Vodacom anasema jamani, naweka pesa zangu mle na mimi mtakuwa mnanilipa hivi na hivi. Maisha yanaenda kama kawaida.
Kwa Baba Levo hapa naona amejitokeza na kusema kwamba too much Japanese.
Jamani,
Karima Story akaja akasema tuwache.
Wajapanizi wetu
Sasa kwamba jamani huyu Harmonize atawanyosha WCB.
anazidi kuwakera, mnakereka.
Sasa kwamba magari ya mikopo mbona tunajua yanapotoka jamani.
Wajuaji wa kila kitu hawataki kupitwa. Kwa hiyo wameshajua kwamba kakopa, katoa sehemu fulani. Haya bana, mnajua. Acha wanyoshe wasafi.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba atanyoshwa yeye WCB. Kuna msanii anatembelea crown hizo za machawa tu, kwamba kwetu si WCB, crown hizo ni za machawa tu.
Kwa hivi pale hakuna msanii ambaye ana crown.
Hayupo.
Nani Zuchu ana gari gani? Ni hali ya ile.
Oh, Zuchu sijajua gari yake. Mimi si mchunguzaji sana.
Sasa ni gari gani? Si ilikuwa ile. Sasa wakina Lava Lava nani Mbosso. Fresh wako vizuri kwa sababu wenyewe hata hivyo ni wasanii wakubwa. Wameanza hata wenyewe walikuanzia Diamond mwenyewe, alikuanzia kile kigari kile mara ile BMW. Ndio wanaanziaga chini. Sawa, japokuwa ni gari classic, lakini kwa kipindi kwa sasa hivi haihesabii kama ni gari kali kwa kulinganisha kwenye magari ya Diamond. Ndio maana kwenye msafara anaweza kusahau. Kwa hiyo wanaanzaga chini siku zote, usianzie juu. Kwa hiyo wanataka Anjella aanzie kwenye ma V8, aanzie kwenye manini nini. Anaanzia kule mdogo mdogo. Na yeye pia naamini ana gari la ndoto yake ambayo analipenda. Kwa hiyo inaweza kuwa sio hilo, lakini kanya tu kwenye gari kwamba kumiliki kwamba gari la kwangu na kadi ukawa nao kwamba gari langu, Kidogo nakupa moyo kusema kubadilisha sasa gari nimeshazizoea, nitafute gari jingine kubwa, nikishapata maisha mazuri, nikishapata pesa. Huo ni mwanzo tu, wasiongee sana.
Umesema kwamba magari yenyewe yamechoka, sijui amenunulia wapi huyu jamaa.
Haters yani waga wakosekanaji yani. Mtu amechoka, umeshachunguza.
Huyu mwingine anasema kwamba it's a beautiful to watch. From nothing to something.
Kweli. Hicho ndio kitu pekee cha kuangalia, from zero to hero. Yani mtu unamwona kabisa alikuwa hana kitu.
Kwamba usiseme tu Anjella amepewa sijui gari mbovu, angalia alikuwa maisha wapi.
Alikuanzia. Kwa hiyo unakuta alikuanzia tumuona kwa ni mtu wa kuimba mtaani, anaimba kwenye majukwaa, kwenye ma parties, anaimba nini vitu kama vile ili kuweza kupata chochote. Lakini leo mpaka anapewa kigari, hata kama ni kidogo, hata kama unachukua si ni kiaje, hata kama ni amechukua kwa mtu yani, amechalala kampa hata milioni 2 fresh tu yani kapata gari.
Sasa kwamba anasema kwamba views ananunuliwa na gari ananunuliwa pia. Huyu mwingine anasema kwamba tutasikia mengi sana, kuna aliyopewa Kajala. Anasema hivi hiyo ni mpya au second hand? Anasema turudi kwa Attitude. Anasema mbona imeganda milioni 12 au ni marobot amezingua hayajala?
Watu wanataka tena rudi kwenye mambo ya wimbo wa Attitude. Speed unaenda nao na ulipofikia sasa hivi umeshatulia pale pale. Naona viewers wa Harmonize huwa wakifika sehemu wanaganda.
Wanaishapo.
Wanatulia, wanaanza kwenda mdogo mdogo. Kwa Zuchu mfano ile ngoma yake Sukari ya sasa na views milioni 40. Unaona sasa ni ngoma ndani ya muda mfupi imetembea sana. Milioni 40, alafu ngoma iko peke yake. Huyu mtoto atawaua. Atawakimbiza mpaka watachanganyikiwa.
Na milioni 40.
Milioni 40 sasa hivi.
Diamond ile hiyo wa
Yaje? Wa sasa hivi na kama milioni si nasikia pia hata 80, 70 na kitu inaelekea kwenye 80. Mara mwisho waga na 74 sijui mimi mara mwisho kuangalia. Nimeshagachoka hata kuangalia nyimbo. Angaliaga za lege za Kichina.
Huyu mwingine hasa kwamba haya mambo kwa Bwana Chibu ni kawaida sana, hata ukimuuliza Harmonize mwenyewe anajua.
Kwa sababu wote tushapewa magari na Simba. Ukitaka unaliuza ni fresh kawaida.
Huyu hapa sasa kwamba hiyo crown ya milioni 4 eti namliza Anjella.
Jamani watu kwa alikuwa anataka achukue tu poa.
Hata kama milioni 3 wewe
Alafu Harmonize akwambia, msiniambie kama Queen analia. Alafu analia, unalia nini tena sasa, unalia nini bana? Hebu nyamaza bana. Unalia. Unataka kuniambia analia tena na Queen kwa sababu ya hii gari? Kwa na fly. Kwa Harmonize anakuambia msiniambie kama analia Anjella huko kwa sababu ya gari hili.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.